Kumekuwa na shida hapa Kerio Valley, kutoka huko Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, ikuje Laikipia mpaka hapa Samburu. Na kwa sababu ya hiyo shida ya hapo Samburu, especially Samburu East pale na pande za Isiolo, hiyo pressure ya hiyo banditry imekuja ku affect hapa Meru County. Na kuna wizi ya ng'ombe imekuwa ikiendelea kwa sehemu hii. Mimi nataka kushukuru sana our security team kutoka Julai mwaka jana mpaka leo, hiyo mambo ya banditry imeenda chini kabisa katika sehemu hii. Lakini bado kuna kidogo watu wanakuja kuiba ng'ombe kwa sehemu za Buuri hapa na sehemu za Igembe. Mimi na Tigania, ya upande wa Tigania East. Sehemu hizo tuko na challenge ya watu bado wanakuja kuiba ng'ombe. Mimi nimekuwa na mkutano Thursday pamoja na security chiefs wote, ikiwa na including your county commander hapa. Tulikuwa pale, thank you county commander, tumekuwa pale Laikipia North, yeah, Kirimon. Tukakubaliana kwamba tunataka sasa kulete base. Ile operation ilikuwa inasimamiwa kutoka huko Baringo Chemalingot, tumegawa mara mbili. Wale watabaki Chemalingot wataendelea na hiyo kazi. Tumeleta timu nyingine hapa Kirimon, itasimamiwa sasa kutoka hapo, ndio imalize hii shida yote yenye tuko hapa. Aswa ile shida tuko kwa Samburu East hapa, mahali inaitwa Mukogodo Forest, inashika ng'ombe inaibwa, inaenda kufichwa pale. Tumesema kwamba tutafungua pale majeshi yetu, rais ametoa amri, watapewa resources, wafungue mabarabara pale, na sisi tutaingia huko, mapolisi wetu wataingia ndani pale, and we will flush out those criminals. There will be no safe haven for those criminals kwa hiyo kona. Kwa hivyo nitakalia hii kazi mpaka ikue sasa hii valley na hii sehemu yote hii pastoralist areas both hapa Eastern pale na huko Kerio Valley, tuondoe mambo ya wizi wa ng'ombe, kwa sababu tunataka nchi yetu isonge mbele.